Ndugu unayenifuatilia, nilikwambia sababu za mtoto kuanguka shuleni ni mbili. Ya kwanza, yaweza kuwa ametengenezewa mazingira ama amefanyiwa michezo, amefanyiwa uchawi mtaani tu na watu wanaomzunguka, wanaomwonea kijicho, husda. Pengine mtoto shuleni yuko vizuri, mtoto ana adabu, ana heshima, watu wanaamua tu kumfanyia kijicho. Kama unavyojua binadamu, mnakuwa mtu anamchukia mtu kwa kitu kidogo sana hivyo. Lakini jambo la pili ni haya mapepo au mashetani huwa yanakaa sana maeneo yalokuwa machafu. Mashetani huwa yanakaa majalalani, mashetani huwa yanakaa vyooni, na hasa pale vyoo vinapokuwa ni vichafu, asilimia kubwa au asilimia nyingi ya shule zetu nyingi kweli kweli, vyoo huwa ni vichafu, na wanaoathirika, wanaopata tabu kulingana na mazingira haya ni watoto wa kike. Watoto wa kike ni rahisi sana kupata matatizo ya kuvawa na mashaitani. Mashetani yanawavaa. Ukitaka kujua hilo, watoto wa kike ni rahisi kupata matatizo. Angalia hata katika mambo ya UTI ni haraka sana watoto wa kike kupata. Hivyo mashuleni watu wajitahidi kufanya usafi katika vyoo. Watu wafanye usafi ili kuondosha hili tatizo la watoto kuanguka anguka hovyo. Endelea kunifuatilia sababu nimedhamiria watoto hawa wanaoanguka anguka hovyo shuleni mara nyingi huwa wanapoteza ndoto zao. Wanapoteza ndoto zao, hawamalizi shule kulingana na matatizo hayo yanavyowasumbua. Inafikia wakati anapoteza ndoto zake za baadaye. Endelea kunifuatilia na kuja kukuelekeza dawa muda sio mrefu. Fuatilia YouTube account hii uweze kupata tiba nzuri na sahihi kwa watoto wanaosumbuliwa na mashetani.